Naam, tumerejea na karibu tena. Hii ni Clouds 360 kutoka Clouds TV. Jina langu naitwa Paul James PJ na niko na James Tupatupa hapa, lakini hebu kidogo tujikite katika masuala yanayohusiana na vijana na nini ambacho pengine vijana wanafanya katika sehemu zao. Maana vijana ndio nguvu kazi ya taifa, na tuelewe kwamba vijana pia ndio wapiga kura katika chaguzi mbalimbali. Sasa siwezi kuzungumzia kidunia, maanake mazingira yanatofautiana, lakini kwa Tanzania kidogo vijana ndio tunategemea zaidi, na hamasa inahitajika sana, hasa katika mwaka huu ambako taifa linakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kama itoshi, mwakani katika uchaguzi mkuu wa kumchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Sasa tumebahatika kuwa na ndugu yetu Faris Burhan ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera, na tutakuwa naye hapa kuzungumzia mambo wa kadha wa kadha kuhusiana na nini ambacho wao kama chama pale mkoani Kagera kupitia umoja wa vijana wanakifanya kuhakikisha kwamba chama kinakuwa vizuri, lakini pia mikakati yao kuelekea katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani mwaka 2025. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo UVCCM mkoa wa Kagera unalichukulia swala ambalo limetikisa nchi ndani ya wiki hizi tatu au kama si mwezi, la mauaji ya mtoto wetu Asimwe, ambaye hata hivyo vyombo vya dola vimekwisha kufanya kazi yake na na imani kabisa watuhumiwa wamefikishwa katika vyombo vya habari, vyombo vya sheria kama ambavyo vyombo vya habari vimeweza kuripoti. Faris, karibu sana.
Asante sana.
Wanasemaje bana huko nyumbani Bukoba au Kagera?
Bukoba, Kagera tuko salama kwa ujumla.
Watu wa Rwamishenye, watu wa Buganguzi huko, Kabale.
Na sawa sawa. Yeah.
Wanasemaje ndugu zetu?
Kagera kwa ujumla tuko salama.
Ndio.
Wananchi wa Kagera wapo, wanaendelea kupiga kazi, wanaendelea kutimiza wajibu wao, lakini mkoa uko salama.
Ndio. Sawa sawa. Hali ya hewa ikoje kwa sasa?
Hali ya hewa ni iko wastani, sio joto, sio baridi.
Mvua mvua hamna?
Sasa hivi ni kiangazi.
Hamna. Sawa sawa. Karibu sana.
Asante sana.
Hebu tuanze na hili ambalo Watanzania wengi wanaufahamu nalo au walipata taarifa kuhusiana na mauaji ya mtoto Asimwe. Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Kagera, kwanza mlipokeaje hii kitu? Manake ni vitu ambavyo vilikuwa vimepotea kabisa katika vyombo vya habari, katika mazingira ya kawaida tu, ni kwamba watu walishasahau haya mambo. Kama UVCCM na wewe ndio mwenyekiti, taarifa hizi mlizipokeaje na pengine mlipata mshtuko wa aina gani?
Kimsingi taarifa za mauaji ya yule mtoto Asimwe, sisi kama umoja wa vijana wa CCM tulizipokea kwa masikitiko makubwa sana. Tulizipokea kwa masikitiko kwa sababu kama ulivyosema ni mambo ambayo kwa muda mrefu sana tulishasahau, tulishaishi, labda watu wameelimika, wameachana na mila potofu. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi tulipokea katika mazingira sintofahamu sana. Ukizingatia yule mtoto kwanza alipotea kwa kipindi cha nadhani siku karibu 17 bila kuonekana.
Ndio.
Lakini bado familia, jamii ikawa inaamini pengine kuna mazingira fulani labda anaweza akapatikana hata kama atakuwa hayuko katika namna yake ile ya awali, lakini watu waliamini yule mtoto anaweza kupatikana. Lakini bahati mbaya sana akapatikana akiwa tayari ameuawa na baadhi ya viungo vya mwili wake vimenyofolewa. Ilikuwa ni tukio la ajabu sana kupata kutokea. Na nadhani katika historia ya mkoa wetu ni tukio la kwanza la mauaji ya mtoto ambaye ana ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo kwa kweli lilitusikitisha sana na kutuhuzunisha kwa kiwango cha juu sana.
Sawa sawa.
Naam.
Ukiachana na kazi ambayo wameifanya vyombo vya dola kuwasaka na hatimaye kuwakamata watuhumiwa.
Ndio.
Maana nasema ni watuhumiwa kwa sababu haijathibitishwa bado.
Yes.
Watu wengi ukizungumza mitaani kuhusiana na ishu ya mauaji hasa inayolenga ndugu zetu wenye matatizo ya ulemavu wa ngozi, napenda kuwaita albino, wanakuwa wanahusisha zaidi na imani za kishirikina kuelekea katika masuala ya utajiri au kupata vyeo.
Yes.
Kwa jinsi watu wanavyozungumza kwa Kagera, kwa sababu ni tukio ambalo wamesema ni kama la kwanza hivi, wao wanasemaje?
Yeah.
Imani yao iko wapi?
Yeah. Labda niseme kwanza wakati mtoto amepotea na baada ya kuwa amepatikana akiwa tayari ameuawa, kabla ya taarifa ya jeshi la polisi, Watu wengi walihusisha tukio hili pengine moja kwa moja na masuala ya kisiasa. Kwamba kwa sababu tunaelekea katika mwaka wa uchaguzi, mambo haya yameanza.
Ndio.
Ukikumbuka katika historia, miaka ile ya 2008 mambo haya yalishamiri sana tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa 2010 na 2009.
Sana.
Ndio.
Kwa hiyo watu walihusianisha sana tukio hili na historia ya nyuma kwamba pengine yawezekana ndio tunaelekea katika msimu wa uchaguzi, kwa bila shaka hawa ni wanasiasa. Kwa watu wengi akili zao ziliwaza huko. Lakini baada ya ile taarifa ya jeshi la polisi ndio kidogo akili ya watu ikaanza kuhama baada ya kutajiwa wale watu ambao wanashukiwa na wamekamatwa, kuanzia nani aliratibu mchoro wa kumkamata yule mtoto. Kwa nadhani akili ya watu ilihama kuanzia hapo kwamba yawezekana sio siasa, yawezekana haya mambo hata labda pengine ni kwa sababu labda ya interest za kupata mali, mambo ya biashara na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo niseme mtazamo wa jamii na watu walio wengi ndani ya mkoa wetu ulihama kutokea hapo, kutoka katika kuwaza pengine ni wanasiasa, wakawaza kumbe yawezekana ni masuala ya mali, masuala ya kupata utajiri, kwa sababu ukiangalia mnyororo wa watu waliohusika au wanaoshukiwa au ambao bado wameshikiliwa na jeshi,
Mambo mengine.
Watuhumiwa.
watuhumiwa wale 9, maana yake humkuti mle mwanasiasa. Kwa hiyo hilo nadhani lilisaidia kubadilisha hiyo akili ya watu kutoka katika mtazamo mmoja kwenda kwenye mtazamo mwingine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Tupa.
Sawa, jambo of course ni kwanza niwapongeze wananchi wa Kagera kwa namna ambavyo wametoa ushirikiano kwa vyombo vya usalama, ulinzi na usalama mpaka kupatikana kwa watuhumiwa, lakini pia kupatikana kwa walau mwili wa mtoto mwenyewe, ingawa akiwa tayari umekwisha kuwa katika hali ambayo sio nzuri.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Yeah. Yeah.
Niwapongeze kwa hilo, lakini pili, na tamani kufahamu kwamba sasa status ya mama ambaye ni mzazi ambaye naweza kusema yupo kwenye uchungu zaidi, kwa sababu mzazi mwenzake naye ni sehemu ya watu ambao wapo kwenye watuhumiwa.
Nashukuru sana. Sana. Yeah. Sahihi.
Status yake kwa sasa ikoje kwa maana ya kisaikolojia, lakini pia kiuchumi na aspects nyingine?
Sawa sawa. Nafikiri swali zuri sana. Baada ya tukio au tuseme baada ya mazishi ya yule binti ambayo ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 7, kitu cha kwanza familia ya Mama Asimwe,
Hebu labda ungerekebisha kidogo pale.
ndio ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 6, samahani, mwezi wa 6, kuweka rekodi vizuri.
Ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa ngapi?
Yes.
Ya baada ya yale mazishi, familia ya Mama Asimwe ilimchukua binti yao, kwa maana kumuondoa katika yale mazingira aliyokuwemo awali, kumpeleka nyumbani. Moja, ili kumjenga kwanza kisaikolojia, kwa sababu kakutana na tukio ambalo lilikuwa ni tukio la kuhuzunisha.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo kwanza walimchukua kumuondoa kwenye yale mazingira, wakamrudisha nyumbani, ambavyo mpaka leo tunavyozungumza yuko nyumbani kwao. Lakini la pili, sisi kama jumuiya sasa, kulingana na swali lako, baada ya kuwa tumefika kwenye eneo la tukio, tukashuhudia yale mazingira ambayo yule dada alikuwa anaishi, tukapata kitu cha kujifunza kwamba pamoja na hiki ambacho kimetokea, lakini dada alikuwa anaishi katika mazingira magumu sana, mazingira magumu sana ya kiuchumi. Kuanzia yale mazingira ya nyumba anayoishi yalikuwa ni mazingira ambayo kwa kweli ni hatarishi, kiasi kwamba ukimsikiliza anavyoelezea mpaka yule mtoto alivyokuwa anaporwa, anatekwa, anachukuliwa pale, yani maana yake wale wahalifu hata wangemgongea akashindwa kufungua mlango, kilikuwa ni kitendo cha kusukuma tu mlango na kuingia.
Magumu. Wanaingia ndani.
Kwa maana hapakuwa na mazingira ambayo unaweza ukasema hata asingetoka ndani wangeshindwa kufanya kile walichokusudia. Kwa hiyo alikuwa ni mazingira magumu sana. Nadhani ile nyumba mliona kupitia mitandao.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kama umoja wa vijana, hapo ndipo sasa tulipoingia tukasema pamoja na hiki ambacho kimetokea UVCCM, pamoja na hiki ambacho kimetokea, dada yupo katika hali ngumu, vyombo vya sheria kwa maana jeshi la polisi limechukua hatua, lakini tukasema na sisi kama umoja wa vijana ni lazima tuonyeshe uwepo wetu katika jamii kwa kumgusa huyu dada kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mtu anapokuwa amefiwa na sasa katika kifo cha namna ile, maanake mtu anakuwa katika psychological torture, yani amekuwa tortured kiasi kwamba kila mtu anatafuta namna ya kumfariji.
UVCCM vurugu.
Yes.
Yuko atakayempelekea fedha, yuko atakayempelekea msaada wa chakula. Sisi tukaona hapana, Ngoja twende tukajitoe kuboresha mazingira ya nyumba anayotakiwa kuishi baada ya tukio lile. Kwa hiyo hiyo sasa na yenyewe imekuwa na hatua kadha wa kadha, lakini hatua ya kwanza ilikuwa ni kuzungumza na familia.
Sawa.
Baada ya kuzungumza na familia, ikaonekana yule dada hawezi kurudi pale kwa sasa, kwa sababu tayari mume wake anashikiliwa. Lakini pia kwa namna walivyoeleza ikaonekana ni kama hawezi kurudi kabisa. Kwa hiyo tukaona tufanye hatua sasa za kwenda kuboresha makazi kule alikopelekwa, kwa maana nyumbani kwao.
Okay, ndio.
Lakini baada ya kufika nyumbani kwao pia na penyewe tukakuta mazingira sio mazuri vile vile.
Kama kule.
Hasa hasa lile eneo la shamba dogo, kiasi kwamba ukichukua hatua ya kuweka nyumba nyingine ndani ya shamba unawekea mazingira sasa ya hata ile eneo la kupata chakula inakuwa tena ni mtihani.
Ni wapi, ni sehemu gani?
Ni kata ile ile ya Kamachumu, ni vijiji tofauti tu,
Okay, ni vijiji tofauti tu.
Ah.
lakini ndani ya kata hiyo hiyo. Kwa hiyo baada ya kushauriana na familia ikaonekana hapana, kama mna dhamira ya kufanya jambo hili, lakini pia dada baada ya kutoa mawazo yake kwamba bwana, mimi nina fani, nimesoma VETA, na uwezo wa kushona cherehani, kushona nguo, na uwezo wa kufanya tu biashara tudogo tudogo.
Okay, sawa sawa.
Kwa sababu hili limeshatokea na mimi kwa kweli siko sawa, naomba angalau nipate eneo jingine tofauti na hapa ambapo naweza sasa nikaenda kuanza upya. Na akaomba sasa kama tunatafuta eneo tutafute kwenye eneo ambalo kidogo limechangamka, kwenye vile vijisenta vilivyochangamka.
Yes. Kuna mzunguko kidogo
Yes, kuna mzunguko wa biashara.
wa pesa.
Kwa hiyo tukachukua hatua, tukazunguka kwenye vile visenta pale kwenye wilaya Muleba, tukapata eneo kwenye kata mojawapo ya Izigo ambapo ni barabara kuu sasa ya lami inayotoka Bukoba kuelekea Mwanza kuelekea Dar es Salaam.
Yeah.
Tukanunua eneo pale na mpaka hivi tunavyoongea tumeanza ujenzi.
Safi.
Tumeweka nyumba ya vyumba viwili, lakini tunakusudia tuvute chumba kimoja cha biashara pale mbele kama frame ya duka ili tuanzie hapo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kwa kweli tumekianza, na katika hili kwa kweli kwa moyo wa shukurani nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Kagera, Mama Fatma Mwassa Hajat, ametupa sapoti kubwa, ametupa ushirikiano, lakini pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa ndugu yetu Nazir Karamagi naye katupa sapoti kubwa kupitia kamati yake ya siasa kuhakikisha ile dhamira na lile jambo ambalo tumekusudia kulifanya kama umoja wa vijana linatimia na tunaboresha mazingira ya makazi ya dada yetu.
Hongereni sana.
Asante sana.
Unachokifanya, unajua huwezi kuondoa ule uchungu moja kwa moja, lakini at least kuupunguza
Ndio, ndio, ndio.
Yes.
machungu ya huyu mama.
Ndio.
Kwa sababu na mlichokifanya of course ni kitu kizuri kwamba kumuondoa katika mazingira yale, kwa sababu hata kama mngefanya kitu kikubwa kiasi gani bado katika mazingira yale ile picha ingekuwa haiwezi kutoka kirahisi.
Ya, sahihi. Haiwezi kurudi.
Sawa. Na jamii kwa ujumla kuna namna ambavyo mmeishirikisha, ukiachana na UVCCM tu kwamba pengine kuna wadau, ukiachana na Mzee Karamagi na Hayat, Mama Mwassa, yani jamii kuna namna ambavyo pengine mmefanya kushirikisha jamii kuona namna ambavyo wameguswa na
Mwasa.
Sawa sawa.
tatizo hili kwa kumsaidia mama.
Ya, jamii tumeishirikisha. Na nakumbuka wakati tunatoa tamko ilikuwa tarehe 19 kwamba tunaenda kufanya jambo hili, jamii yenyewe ndio ilianza kuonyesha uhitaji kwamba ni kweli mmesema mtafanya kama umoja wa vijana, ni jambo zuri, lakini nafasi yetu na sisi kutoa sadaka kwenye jambo hili iko wapi? Kwa hiyo jamii kwanza ilianza kuonyesha kuhitaji. Kwa hiyo tukajadiliana na viongozi wetu wa wilaya pale Muleba, mwenyekiti wa umoja wa vijana, tukajadiliana na viongozi wetu wakuu wa chama namna gani tunaweza kulifanya hili, kwa sababu hili ni tukio la kitaifa, nchi nzima inafuatilia jambo lile. Kwa hiyo kama tunahitaji kuishirikisha jamii, haiwezi kuwa jamii ya Wanakagera peke yao. Takiwa tushirikishe Watanzania wote wanaoguswa, mwenye 100, 200, kwa sababu mahitaji ya yule dada ni makubwa zaidi ya nyumba, lakini bado na nyumba yenyewe mtu akisema naweza kuchangia kitu fulani katika kuboresha hii idea ambayo umeileta. Kwa hiyo tukaanza kujadiliana, na moja ya kitu ambacho tulifikiri tukifanya kwa wakati ule ilikuwa ni kufungua account benki. Tufungulie account, na ile account tulitamani iwe kama joint account, awemo labda yeye, mama yake, ili ile michango itakayokuwa inaingia iwe na macho zaidi ya macho mawili, tuweke labda watu watatu.
Yeah, of course.
Lakini wakati tupo katika process ya kulifanya hilo, tukakutana na changamoto nyingine ambayo ilikuwa ni kukosekana kwa NIDA kwa yule mama.
Process.
Okay, alikuwa hana kadi, hana namba na kadi.
Hakuwa na, hana namba ya NIDA, hana kadi ya NIDA. Kwa hiyo tukaona sasa hatuwezi pia, baada ya kuwasiliana na watu wa NIDA ikaonekana NIDA kuipata labda mwezi mmoja baadaye.
Na hili jambo tunahitaji lianze haraka. Kwa hiyo ile procedure ya NIDA nayo tumeianza kumtafutia NIDA yeye na mama yake na baba yake. Lakini tukasema wakati hii inaendelea ni lazima tutafute njia ya mkato itakayotusaidia kukusanya zile sadaka na michango ya Watanzania wengine. Kwa hiyo tulipojadiliana tukasema hizi ni fedha. Fedha hata kama ni ndogo huwa kuna zile point of doubt. Hii sasa ukiweka namba ya tupatupa watu wanaanza hii mashaka yanaingia.
Of course. Mashaka kidogo.
Kwa hiyo kilichofanyika tukajadiliana na viongozi wetu wa chama, wakasema hapana, ipo haja ya kumtumia Mheshimiwa mkuu wa mkoa katika jambo hili, kwa sababu ile ni ofisi, atupe namba ambayo itakuwa ina uwezo wa kukusanya zile fedha na zikawa sehemu nzuri, sehemu ambayo kila mmoja akiweka hatakuwa na mashaka. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa akakubali, akatoa namba ya ofisi yake ambayo anairatibu katibu wake wa ofisi kwa ajili ya kuona ni namna gani kila anayeguswa 100, 200, 300, na tukaona ili iwe rahisi, tusitumie account. Unajua ukishasema account akili ya Mtanzania moja mmoja inabadilika kuanzia hapo.
Yeah. Ahama.
Mtu anasema niende na 500 kwenda kuweka kwenye account, mtu anaona kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema ngoja tutumie namba ya M-Pesa ambayo itasaidia mtu hata kama ni shilingi 100 ana uwezo wa kuidumbukiza ili iweze kusaidia katika zoezi hilo.
Yeah, ni kweli. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo naamini kupitia kipindi hiki pengine mtatupa ruhusa ya kuitoa ile namba ili Watanzania waweze kuipokea na kuweza kuchangia.
Bila shaka, bila shaka. Bila shaka.
Naam.
Unaweza tu ukaitaja
Naam.
Itaje tu.
kabla hujakwenda kwenye vitu vingine, lakini pia hata pale mwishoni wakati tunakamilisha mahojiano tutairudia tena.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Namba yenyewe ni namba ya Voda kama nilivyosema, namba ya M-Pesa ni 0767
0767
35 05 88.
35 05 88. Tuirejee tena.
0767 35 05 88.
Ambapo inatoa jina gani?
Hii inaleta jina la Sylvester Raphael.
Okay, ambaye ni nani?
Huyu ni katibu wa mkuu wa mkoa.
Okay, sawa. Kwa hiyo yani tayari authority iko hapo.
Mkuu wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo authority iko hapo. Kwa hiyo hii namba ndo tunatamani tuitumie na tutaiweka pia katika mitandao ya kijamii ili watu waweze kuiona na kuweza kuchangia pale ambapo kila mmoja anaguswa.
Okay. Sawa. Sawa sawa.
Naam.
Niwapongeze sana Umoja wa Vijana, hasa yeye mwenyekiti wao, wananchi wote wa Kagera, walioguswa wa Tanzania, na kwa sababu tayari initiative ishaanza kuonekana, nisema tayari ni heri na ikawe heri zaidi kwa huyu mama, kwa sababu kidonda kile sio rahisi kutoka kama nilivyosema, lakini at least kumpunguzia ule msongo wa mawazo, angalau akae sehemu nzuri, lakini awe na kitu chochote cha kugenerate power.
Tunashukuru sana. Sahihi kabisa. Ya. Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Yes. Sawa. Sasa wakati tunazungumzia umoja wa vijana, tunazungumzia vijana.
Ndio.
Tupatupa aligombea udiwani na bado ni kijana.
Kura hazikutosha.
Kata gani?
Mbezi juu.
Lakini yalomkuta nafikiri ni ukomavu sasa, kwa
Au usicheke.
Ndio, ndio.
sababu unajua kwenye life kuna ups and downs, alafu kuna challenges.
Ya.
Unaona? Uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mitaa, kama umoja wa vijana, nini ambacho pengine mnapata picha ya haraka kwamba vijana sasa hivi ndio watu wenye nguvu kama nilivyozungumza mwanzoni, ndio wapiga kura na ndio taifa linalotegemea kwa ajili ya nguvu kazi.
Ndio. Ndio. Ya. Ya, sahihi kabisa.
Tunahitaji vijana, na tuangalia hata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewaamini vijana wengi sana katika sekta mbalimbali, hata katika level za uwaziri.
Ya, sahihi kabisa.
Nini ambacho mnakiona UVCCM katika uchaguzi huu ambao unakuja wa serikali za mitaa, hasa ukimlenga kijana wa mkoa wa Kagera?
Asante sana. Ya, kwanza ni kushukuru. Tunapozungumzia ajenda ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwetu sisi tunasema ni ajenda ya kudumu kwa sasa. Yaani kila ukiamka, ukilala, ukinama, lazima uzungumzie uchaguzi, kwa sababu lengo la chama chochote cha siasa duniani, hususan chama chetu cha Mapinduzi, ni kuhakikisha tunashinda dola wakati wote. Na dola haianzii kwenye uchaguzi mkuu wa serikali kuu. Tunaanza kwenye kuitafuta kwenye serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ambako huko ndio msingi wa ujenzi wa taifa lolote, ndiko wananchi wanakopatikana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama umoja wa vijana ndani ya mkoa wetu wa Kagera, kwanza tushajitanabaisha wazi kwamba uchaguzi huu kwetu ni uchaguzi wa msingi, ni uchaguzi wa kimkakati, ni uchaguzi tunautizama kwa macho mengi sana, pengine kuliko hata ule uchaguzi mkuu, kwa sababu imani yetu inatuambia uchaguzi huu ndio utakaotoa taswira. Yaani hii 2024 ni reflection ya 2025.
Kwa hiyo sisi Umoja wa Vijana tumeibeba ajenda hii ya uchaguzi wa serikali za mitaa kama ajenda mama kwa sasa. Na ndio maana kama mnafuatilia, nadhani kama mwezi mmoja au miwili iliyopita, Umoja wa Vijana tulifanya ziara kwenye mkoa wetu wa Kagera, ziara ya siku 16 haijapata kutokea.
Ndio.
Tukazunguka kwenye tarafa karibu zote za mkoa wetu wa Kagera. Mkoa wetu una tarafa 27, una kata 192.
Mkoa mkubwa.
Kata 192. Tuna vijiji 667. Tuna vitongoji 3718 na mitaa 66.
Si mchezo.
Unaweza ukaona kazi ilivyo. Kwa hiyo sisi tumezunguka, lakini katika mzunguko tuliofanya, ajenda kubwa ya ziara yetu ilikuwa ni kuhamasisha vijana kushiriki ipasavyo katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tulikuwa tuna maeneo matatu ya ushiriki, kwa sababu ushiriki ni kitu kipana. Tunashiriki vipi? Moja, tulikuwa tunawaambia vijana ni lazima tuhakikishe tunapoenda katika zoezi la kuandikisha wapiga kura, la kuboresha daftari, ni lazima vijana wajitokeze kwa wingi kujiandikisha. Hapa ndipo tunapoanzia uchaguzi, kwa sababu watu wasipojiandikisha, hata ukiwaambia gombeni, nenda mpige kura, watapigaje kura wakati hawajajiandikisha?
Ndio.
Hawajajiandikisha
Kwa la kwanza tukawaambia jiandikisheni, kwa sababu tunaangalia takwimu za nyuma. Ukiangalia ushiriki wa vijana katika uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa ni mdogo sana.
chini.
Yaani mtu mwingine hata hajui kama uchaguzi upo. Kwa hiyo moja ni kuambia wajitokeze kujiandikisha, wahamasishe jamii, wahamasishe ndugu, jamaa, wahakikishe wanajiandikisha kwa wingi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tulikuwa tunawasihi na kuwaomba, wakati ukifika vijana wajitokeze kugombea. Sio kusindikiza wagombea, kugombea kama alivyofanya ndugu yetu Tupatupa. Lazima vijana waende front kuhakikisha wanaichukua fomu, wanaijaza, wanairejesha na wanasimama kupambana kuhakikisha wanakuwa ni sehemu.
Ndio.
Na hapa kwenye kugombea nafasi sio tu wenye viti, kuna mpaka wale wajumbe wa serikali za mitaa, serikali za vijiji. Ni nafasi nyeti sana na muhimu.
Ndio.
Lakini la tatu, tulikuwa tunahamasisha vijana wahakikishe siku ya uchaguzi ikifika waende kupiga kura kwa wingi. Kwa sababu ukiangalia mfano katika mkoa wetu wa Kagera kitakwimu, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya 2022, tunao watu 2,900,000.
Ndio.
Lakini katika 2,900,000 ukitafuta wale watu ambao wamefikia umri wa kupiga kura ni watu karibu milioni 2 full. Lakini watu zaidi ya milioni 1, kwa maana zaidi ya 60%, nadhani ni 1,080,000, hawa ni vijana ambao wana sifa ya kupiga kura kwenye uchaguzi huo. Maana yake ni watu waliokuwa na miaka 16 2022 na kuendelea. Kwa hiyo tunaamini wote hawa ikifika 25, 24 samani, wote watakuwa na sifa ya kupiga kura. Ni watu 1,080,000. Kwa hiyo zaidi ya 50%. Kwa hiyo hawa ikiwa watajitokeza, wataenda, watagombea, watahamasishana, tunaamini vijana tuna uwezo wa kuwa sehemu ya kushinda katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Sahihi.
Kwa hiyo sisi nafasi yetu moja ni kuhakikisha tunakuwa mstari wa mbele kwenda kugombea zile nafasi za uongozi. Na tulikuwa pia tuna sababu kwa nini twende, sio tunaenda tu. Tuna sababu kwa sababu leo ukiangalia miradi mingi ya serikali hii ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, fedha nyingi sana zimeshuka kwenye vijiji na vitongoji. Sasa tunachokiamini kwamba hizi fedha za miradi zinapokuwa zinakuja kwenye maeneo yetu, ikiwa sisi tutakuwa ndio sehemu inayounda ule uongozi wa mitaa na vijiji na vitongoji, kumbe wanufaika wa kwanza katika miradi hii watakuwa ni vijana hao hao.
Ndio maana yake.
Watakuwa ni sehemu ya kupanga, lakini wanaweza kuwa ni sehemu ya kushiriki kufanikisha miradi hiyo. Kwa hiyo mimi naamini tukiingia katika uchaguzi huu tukauchukua kwa uzito unaostahiki, mimi naamini hata wazee sasa wataona kwamba huu ni wakati wa vijana. Na bahati nzuri umesema vizuri kwamba serikali ya Mama Samia leo unaona kiasi kikubwa sana mawaziri wake, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ni vijana.
Vijana.
Kwa hiyo tunaweza tukasema serikali ya mama ni serikali ya vijana. Kwa hiyo hatuna haja ya kubaki nyuma kama koti.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Lazima tutoke mbele tuhakikishe tunaenda kugombea.
Shukrani sana. Sawa sawa. Tupatupa, una swali?
Mimi nadhani niko vizuri.
Uko vizuri eh? Sasa Burhani, kuna ishu moja ilileta kidogo sintofahamu namna ya kutafsiri, ambapo hii inatokana na namna ambavyo mitandao hii ya kijamii ambavyo haitumiki vizuri, na hasa pale inapotumika kuanza kukashifu na kuwachafua viongozi hasa wa juu.
Yeah.
Na kuna kauli ambayo ilinukuliwa kutoka kwako, na of course ile clip ilisambaa sambaa sana, ambapo ulisema Tukiwapoteza wanaomtukana Rais Samia mtandaoni, polisi msiwatafute. Hii ilikuwaje? Na pengine mitazamo ilikuwa iko tofauti tofauti. Tafsiri halisi kutoka kwako wewe uliozungumza ilikuwa ni nini?
Asante kwa swali zuri. Mimi niseme moja, sisi Umoja wa Vijana wa CCM ni jumuiya ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Na moja ya kitu ambacho tunafunzwa, tunaelekezwa, tunasisitizwa, anapotokea kiongozi wa chama ambao sisi tunaamini chama ndo mlezi, ndo wanaotulea sisi, akatoa ufafanuzi, akatoa maneno, akatoa kitu, kauli tuseme, kuhusu jambo fulani, sisi Umoja wa Vijana kazi yetu huwa ni kupokea. Tumepokea, tutatii na tutatekeleza. Huwa hatuna nafasi ya kurudia kujadili jambo hilo. Sasa kwa swali lako, maana yake hili ni jambo ambalo lilileta mtazamo tofauti, watu walijadili kwa namna tofauti, lakini baadaye akatokea kiongozi wetu mkuu kwenye chama ambaye ni katibu mkuu wetu, akatoa kauli kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Na sisi kama Umoja wa Vijana, akishasema katibu mkuu, maana yake hayo ni maelekezo. Amesema, amemaliza, amefunga mjadala. Maana yake tukianza kuijadili hii ni kama tunajibu sasa alichokizungumza katibu mkuu.
Alichokizungumza yeye.
Kwa hiyo mimi binafsi, kwa sababu nimelelewa, nimefunzwa, naielewa itikadi ya chama chetu, naelewa misingi ya chama chetu, nadhani inakuwa sio nafasi nzuri ya kufafanua juu ya kauli hiyo, kwa sababu mkubwa alishafafanua.
Sawa, mimi nafikiri
Ndio. Naam.
tuishie hapo na naona
Lakini katika hilo labda niongeze tu kidogo kitu pekee tu ambacho tunaweza tukakisema kwa ujumla wake kutokana na hicho, sisi Umoja wa Vijana wa CCM ndani ya mkoa wetu wa Kagera tunabaki katika msingi mmoja tu, kwamba moja ya malengo na madhumuni ya uanzishwaji wa jumuiya hii, mojawapo ya malengo na madhumuni yameandikwa kwenye kanuni, sio maneno yangu, ni kuwalinda viongozi wetu wa chama na serikali wakati wote.
yeah. Naam.
Kwa hiyo sisi tunaamini rais ni taasisi.
Okay.
Rais sio Samia, urais ni taasisi. Kwa hiyo sisi inapoguswa taasisi ya urais ni sawa na mioyo yetu imejeruhiwa na viwembe. Kwa hiyo sisi Umoja wa Vijana ndani ya mkoa, msimamo ambao tumeuweka na hatutayumba kamwe ni kuendelea kuilinda, kuitetea na kuisimamia heshima ya Mheshimiwa Rais. Hilo tutalifanya wakati wote bila kuyumba wala kutetereka. Naam.
Tukushukuru sana kwa muda wako na nafikiri tumeenda vizuri sana, na siku nyingine ambapo tutakuwa na nafasi nzuri zaidi tutakwenda sasa kuongea hasa
Asante sana. Ndio.
Of course.
pengine kuelekea katika uchaguzi. Tusema kama wiki mbili kabla tunaweza tukakupigia simu tuweza kujua bana yale ulikuwa unayazungumza, zile takwimu zako si za wapiga kura si milioni 2, si vijana huko milioni ngapi, vipi vuguvugu watu wanakwenda kwenye vituo kujiandikisha na vitu kama hivyo.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Naam, naam.
Lakini pia the aftermath ya uchaguzi tuweze kujua bana mmepata vijana wangapi ambao wameingia katika uongozi.
Yes. Sawa sawa. Hamna shida.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na alikuwa ni ndugu yetu Faris Burhan ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM au Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Kagera. Tulikuwa tunazungumza naye, lakini kubwa hasa ambalo alikuwa anazungumza hapa ni kuhusiana na maendeleo ambayo yamefikiwa katika kumfariji yule mama ambaye alimpoteza mtoto wake Asimwe, ambaye anaweza kusema huu ulikuwa ni msiba wa kitaifa, sababu kila mtu aliguswa kwa namna moja au nyingine, lakini imeacha simanzi kubwa sana. Lakini kama alivyozungumza ndugu yetu Faris Burhan ni kwamba mama yule anatengenezewa mazingira mazuri, huwezi kumponya kwa kila kitu kuondoa maumivu yote, lakini at least kumpunguzia basi machungu yale ambayo ameyapata. Shukrani sana kwa kufuatilia, na baada ya hapo tutakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tu kwenda kuangalia sekta ya usafiri, usalama wake ukoje, vijana wakoje, na namna ambavyo authority au mamlaka za juu zinavyoangalia sekta hii ya usafiri kwa ujumla wake, hasa usafiri ambao tunautumia sana sisi watu wa kawaida, bodaboda na bajaji zinatumika kila siku.
Boda boda.
Yes, tukayazungumze hayo. Hii ni Clouds TV.